Alhamdulillah.
Kipindi cha Hapa na Pale ni kipindi kinachozungumzia masuala ya kaswida, burudani za kaswida, mambo mbalimbali na siri zilizofichwa za kaswida tunazifichua.
Chief Media.
The station with the best, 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 best music. Best music.
I love the music.
Best music.
Bila mahari haisihi ndoa.
Wote rijali walotaka oa, twawaambia, bila mahari haisihi ndoa, hiyo ni sheria. Bila mahari haisihi ndoa.
Kwa kila amri tunoamriwa na Mola Kahari au na nabia. Kwa kila amri tunoamriwa na Mola Kahari au na nabia, na masharti huwekewa yasodhia kuyatumikia, na masharti huwekewa yasodhia kuyatumikia.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ahlan wa sahlan, marhaban kwenye kipindi chenu pendwa cha Hapa na Pale. Ni kipindi ambacho kinachokuletea burudani za kaswida. Masuala yote ya kaswida yanazungumziwa ni hapa hapa kwenye kipindi chenu pendwa cha Hapa na Pale. Basi tutege sikio na tujue ni kipi kitakachozungumziwa siku hii ya leo.
Bila mahari haisihi ndoa.
Wote rijali walotaka oa, twawaambia,
Kipindi hewani na muda ndo huu, ikiwa ni sambamba na saa 11 na nusu majira ya Bujumbura na sambamba na tariki 2 mwezi Agosti mwaka 2025. Hapa na Pale twende sambamba. Kama kawaida, tunawakilisha na kuwaletea vitu ambavyo mnavyohitaji. Kipindi hichi kinapeperushwa kila siku ya Ijumaa Mossi na studio za Chief Media. Ni kipindi kinachokuletea burudani za kaswida na mtangazaji wenu si mwingine ni yule yule ambaye mko naye siku zote muda wote kwenye kipindi hiki ambaye anajulikana kwa jina la Abu Chief Juma.
Wakitaka oa na haya yajiri katika jamii, hufanya rijali wakitaka oa na mahari wanapotajiwa hulilia hali nusu watatoa, na mahari wanapotajiwa hulilia hali nusu watatoa. Likitimu hili wakikubaliwa, huwa hawajali kama wadaiwa. Likitimu hili wakikubaliwa, huwa hawajali kama wadaiwa. Bila mahari haisihi ndoa.
Wote rijali walotaka oa, twawaambia, bila mahari haisihi ndoa, hiyo ni sheria. Bila mahari haisihi ndoa.
Kibwagizo ukisikiacho muda huu ni kibwagizo kiitwacho Bila Mahari. Wanakwambia hivi, bila mahari haiswihi ndoa, na huwezi kupata ndoa ama huwezi kupata mke bila hujatoa chochote. Toa chochote ili umpate mwanamke na uzawadiwe. Hiyo mahari ndio Funguo ya kumchukua mke ili uishi naye.
Rasuli walonania deni la mahari kutojilipia, kasema Rasuli walonania deni la mahari kutojilipia, hadi kifo kikimjia, deni lipo hajalitoa, hadi kifo kikimjia, deni lipo hajalitoa. Wa Mola kahari atafufuliwa, ni mja wa shari mzinifu pia. Kwa Mola kahari atafufuliwa, ni mja wa shari mzinifu pia. Bila mahari haisihi ndoa.
Wote rijali walotaka oa twaambia, bila mahari haisihi ndoa, hiyo ni sheria. Bila mahari haisihi ndoa.
Ndoa ni nusu ya dini, basi toa mahari ili ujipatie jiko bila usumbufu na uweze kujulikana kwenye familia.
Ameeleza wadudi kwa kutwambia, mahari yao zawadi wanaolewa. Ameeleza wadudi kwa kutwambia, mahari yao zawadi wanaolewa.
Pindi ikibidi mke kuolewa,
Wadudi kwa kutwambia, mahari yao zawadi wanaolewa.
Usimfisidi kwa kuyachukua,
Wadudi kwa kutwambia, mahari yao zawadi wanaolewa.
Ni wengi mulayamini, wafanyiwe afueni, na mulikubali deni, ila wakiwa ndoani. Yao zawadi Mola katwambia,
Wadudi kwa kutwambia, mahari yao zawadi wanaolewa.
Na sio mtaji kwa walomzaa.
The station with the best, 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 best music. Best music.
I love the music.
Best music.
Ni wengi mulayamini, wafanyiwe afueni, na mulikubali deni.
Shukran sana Ustadh Hafidh na kibwagizo chene hicho kilichobeba jina Bila Mahari. Ni kibwagizo kilichobeba ujumbe na burudani ya kutosha.
Akaitakidi kwa kuambia, hapo pasibudi mwaweza tumia. Ni wengi mulayamini, wafanyiwe afueni, na mulikubali deni, ila wakiwa ndoani.
Tukisalia huko huko nchini Tanzania, tuwakaribishe Almadrasatil Ghazal na kibwagizo chao kilichobeba ujumbe na masikitiko ambacho kinachojulikana kwa jina la Umauti. Nisiwachoshi, tusichoshani, tusikilize kibwagizo chenyewe.
Na kaburi la tungoja,
The station with the best, best, best music.
Best, best,
Best music.
I love the music.
Best music.
Unaweza ukanitumia ujumbe kwenye mtandao wa WhatsApp na ujumbe wako utasomwa hapa hapa kwenye kipindi chenu pendwa cha Hapa na Pale, na namba yenyewe ni alama ya kujumlisha 257 69 198 063, na kwa Kifaransa tunasema ni +257 69 198 063. Ikiwa ni kazi, biashara, kaswida yako mpya unataka ipeperushwe hapa kwenye kipindi, usijali ndugu yangu, kila kitu kinafanyika. Wewe tuma kwenye hiyo namba, wala usijali, itapeperushwa hapa hapa kwenye kipindi chenu pendwa cha Hapa na Pale.
Mwanadamu sikia, siku ngumu kuwajia, mauti kukufikia, roho mwili mwanadamu. Mwanadamu sikia, siku ngumu kuwajia, mauti kukufikia, roho mwili kutengana. Watakuja malaika na Ziraili hakika, popote ataitaka roho yako kuchukua. Watakuja malaika na Ziraili hakika, popote ataitaka
Hapa na Pale, kipindi chenu cha Hapa na Pale.
watu waje kukuosha na sanda kukuvalisha, kwenye jeneza kuwekwa, kisha watu watakupeleka, watu watakupeleka huku wanakuimbia, kaburini kukuweka, udongo kukufukia, wakuache kaburini, upo peke gizani, japo uwe sultani, utaliwa na wadudu, utaliwa na wadudu. Ewe baba, ewe baba, ewe mama, mtii Mola jalia. Ewe dada, ewe dada nawe kaka, inapita hii dunia. Usidanganyike na ujana, fedha, mali, mke na wana. Ewe kiumbe chunga sana adhabu zake Mola Maulana, au usidanganyike, usidanganyike na ujana, fedha, mali,
Kibugizo hichi cha umauti kimwendee ndugu yangu ambaye anajulikana kwa jina la Khadija akipatikana pale nchini Swiss, na mwingine akijulikana kwa jina la Salma akipatikana pale mtaani Kanyosha.
Usidanganyike, usidanganyike na ujana, mali, fedha, mali, mke na ewe kiumbe, ewe kiumbe, chunga zake Mola, adhabu zake Mola Mustafa, Mustafa
Hapa na Pale, kipindi chenu cha Hapa na Pale.
na uchungu,
Sana kwa crew nzima ya Almadrasatil Ghazal na kibwagizo chenu hicho kijulikanacho kwa jina la Umauti. Ni kibwagizo ambacho chenye huzuni, masikitiko na ujumbe pia, kiliweza kutuburudisha hapa kwenye studio za Chief Media. Tunasema hongereni sana kwa kutuletea burudani kama hii.
Siku hiyo, siku ya Kiyama, Mtume atalia sana. Wanawake unateketea, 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 unateketea.
Hapa na Pale, kipindi chenu cha hapa na pale.
Unasikiliza ni kipindi chenu pendwa cha Hapa na Pale. Ni kipindi ambacho kinachokuletea burudani za kaswida na masuala ya kaswida. Ni kipindi ambacho kinachopeperushwa na studio za Chief Media. Ni kipindi ambacho kinachoanza mida ya saa 11:30 majira ya Bujumbura ama saa 12:30 majira ya East Africa, na unakipata pia kwenye mitandao yetu ya kijamii bila matatizo. Na turudi nyumbani ambapo ni mjini kwetu Bujumbura, tuwakaribishe Nuuru Salaam na kibwagizo chao hicho kilichobeba jina la Asali. Ni kibwagizo ambacho kinachopatikana kwenye albamu ya Risala ambayo ni traki namba 4 iliyounganisha Nurzaji Mugisha pamoja na Naila Suleiman. Tuwasikilize Nuuru Salaam.
Shilkov, Nuuru Salaam,
Nurzaji.
Na Naila Suleiman.
Kweli asali ni tamu sana, ila haishindi ndoa. Kweli asali ni tamu sana, ila haishindi ndoa.
Wandugu zako nyumbani wote wamefurahia, rafiki na majirani dua wanakuombea. Wandugu zako nyumbani wote wamefurahia, rafiki na majirani dua wanakuombea.
Mwache acheze afurahie kuolewa, kweli raha. Mwache acheze afurahie kuolewa, kweli raha.
Kweli asali ni tamu sana, ila
Niweze tu kukumbusha wewe fans wa kipindi hiki cha Hapa na Pale, unaweza kutuma ujumbe wako na ujumbe wako utasomwa hapa hapa kwenye kipindi hiki cha Hapa na Pale.
Wengi tunafurahia biharusi kuolewa, ndoa yako kutimia, ndugu tunashangilia, wengi tunafurahia biharusi kuolewa, ndoa yako kutimia, ndugu tunashangilia.
Mwache acheze afurahie kuolewa, kweli raha. Mwache acheze afurahie kuolewa, kweli raha.
Nuuru Salaam wanatuambia asali ni tamu ila haishindi ndoa. Ni nyinyi wa kujaji, burudani ni mwaletea na kibwagizo ndio hicho mnachokisikiliza.
Ndoa yako kutimia,
Ndoa yako kutimia.
Tamba biharusi tamba leo, ndoa yako kutimia.
Ndoa yako kutimia, sote tunashangilia.
Tamba biharusi tamba leo, ndoa yako kutimia. Ndugu tunafurahia, raha umetupatia. Tamba biharusi tamba leo, ndoa yako kutimia.
Kheri
Itakushukia.
Harusi tamba leo, ndoa yako kutimia. Umpe mahaba mema, ndoa ipate kumea. Harusi tamba leo, ndoa yako kutimia.
Tamba biharusi tamba leo, ndoa yako kutimia.
Shukran sana wana Nuuru Salaam na kibogezo chenu hicho kilichobeba jina la Asali. Basi tusipoteze muda, tumkaribishe ndugu yetu ambaye anajulikana kwa jina la Hassan Asadullah kwa jina maarufu Mogisha na kibogezo chake kilichobeba jina Mshike Mwenzio. Tushikamane sote kwa pamoja tusikilize kibogizo hichi.
Msaidie kwa hali zote. Mshike mwenzio, mshike, usimwache, msaidie kwa hali zote.
Jimmy Falsafa Gi Mauke Sadistata nawaambia tushikamane sote kwa pamoja, kibwagizo hichi kiwaendee na muweze kuburudika na kipindi chenu pendwa cha Hapa na Pale.
Wala usimsimange, matatizo yaondoe, aibu zake stiri, wala usizitangaze, upendo kwenu utawale. Shida haina adabu, tumezungukwa na tabu, sote ni zamu kwa zamu, wala si aibu. Shida haina adabu, tumezungukwa na tabu, sote ni zamu kwa zamu, wala si aibu. Mshike mwenzio, mshike, usimwache, msaidie kwa hali zote. Mshike mwenzio, mshike, usimwache, msaidie kwa hali zote. Undugu wenu wala msiuchezee, mtakuja kujutia. Mmoja nguvu hilo mlishikilie, mtazidi kubarikiwa.
Hapa na Pale, kipindi chenu cha hapa na pale.
Shikamaneni jamani, ilindeni amani, atawapendeni Manani kwa kila hali. Shikamaneni jamani, ilindeni amani, atawapendeni Manani kwa kila hali.
Shukran sana Bwana Hassan Asadullah kwa jina maarufu akijulikana kwa jina la Mugisha ambaye alituletea kibogizo kilichobeba jina la Mshike Mwenzio. Tunasema mshikamano ni sote kwa pamoja, utengano ni udhaifu, na mshikamano ndiyo gisi dini inavyotuelekeza tushikamane sote kwa pamoja kwenye kamba moja.
Naam, watakaopendana kwa ajili ya Allah watakuwa chini ya kivuli cha Allah siku ya Kiyama. Tujalie tu miongoni mwao ya Rabbi.
Chief Media.
Naam, kwa mara nyingine tena ni Almujtahiduna Group, Lukman bin Yahya pamoja na Nasri Zain. Hao ndiyo Almujtahiduna. Ona kipi kimetutawala, nafsi zetu zimebadilika, ona tunavyodharauliana, yote sababu ya kiburi hicho. Kiburi hicho wallahi siyo kitu kinatufanya tumsahau Muumba wetu. Ona kinavyoharibu maisha yetu.
Na kibwagizo unachosikia muda huu ni kibwagizo kinachobeba jina la Kibri. Ni kibwagizo kilichoimbwa na Luqman Ibn Yahya akishirikiana na Nasri Zain. Wanatuambia kibri sio kitu kizuri. Kibri tunakijua sifa zake. Allah ametuambia binadamu usiwe na kibri. Nisiwachoshi, tuburudike na kibwagizo chenyewe.
Njema mali zako, kwa hiyo tujikinge nacho, sijangamia siku ya mwisho.
Hapa na Pale, kipindi chenu cha hapa na pale.
Kwa hiyo tujikinge nacho, sijangamia siku ya mwisho.
Ona kipi kimetutawala, nafsi zetu zimebadilika, ona tunavyodharauliana, yote sababu ya kiburi hicho. Huyo Firauni, Namrudi na Hamani hawako tena kwa sasa duniani. Walipata ufalme na mali nyingi sana, hadi wakamkana Subhana. Walipata ufalme na mali nyingi
Tarehe 2 mwezi wa 8 ni tariki ambayo inagubikwa na historia ndefu tu, niweze tu kukuletea moja au mbili kwa uchache. Basi niwaambie, tarehe 2 mwezi wa 8 mwaka 2002 nchi ya Uturuki iliweza kusitisha rasmi ambapo walikuwa wamewekea kifungo cha kifo, ila tariki hiyo waliweza kusitisha rasmi na kusema kifungo cha kifo ama kifungo ambacho wanakwambia kunyonga mtu au kumuua mtu iliweza kusitishwa moja kwa moja.
Wakamkana hadi nabii wao.
Na tariki 2 mwezi wa 8 mwaka 2003 ni tariki ambayo imeweka historia kwenye nchi za Ulaya, ambapo hiyo tariki inasemekana kulitokea joto ambalo halikuwahi kutokea tokea enzi hizo. Basi tariki hiyo kutokana na joto hilo liliweza kuandikisha historia na kusababisha maafa mengi. Wazungu wakaamua kusema tariki hii iweke ama iwekwe kwenye historia.
Kwake kiburi ilikuwa ina maana.
Tufuate mwenendo wao masahaba ili tupate radhi zake Rabba. Tukijiepusha tutaingia peponi, tukiendeleza tutaingia motoni. Tukijiepusha tutaingia peponi, tukiendeleza tutaingia motoni.
Ona kipi kimetutawala,
Oh, tutawala,
nafsi zetu zimebadilika,
badilika,
ona tunavyodharauliana, yote sababu ya kiburi hicho.
uliano, oh, kiburi hicho.
Shukran sana pamoja na hongera kwa Luqman Ibn Yahya pamoja na Nasri Zain kwa kibwagizo chenu hicho kilichobeba jina la Kibri. Naweza kusema kilitufurahisha na kutuburudisha kwenye studio hizi za Chief Media.
Hapa na pale, kipindi bora, Chief Media umetisha.
Na kila lenye mwanzo huwa alikosi wake mwisho, na huu ndio mwisho wa kipindi chenu pendwa cha hapa na pale siku hii ya leo, ikiwa ni Jumamosi ya tarehe 2 mwezi Agosti mwaka 2025. Tuweze tu kusema pongezi kwa nyote mlioweza kutega sikio kwenye kipindi hichi mwanzo hadi mwisho. Tunasema shukrani za dhati ziwaendee ni kwa ajili yenu.
Mpya zote
Na kama ilivyokuwa desturi na mila za kipindi chenu pendwa hiki cha hapa na pale, hatuachi hivi hivi, tunawacha na neno la mwisho. Neno la mwisho la leo linasema hivi: mipango sio matumizi. Unaweza kupanga kitu na usikitimizi. Na sitosema alamsiki ya kuonana, ila liqa. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Chief Media.